Na mtazamaji wa Vos Digital, hapa tupo katika banda la kuku. Hapa tunaona kuna kuku aina mbalimbali na kuna mtaalamu hapa pembeni kwangu ataweza kutuambia vitu vingi kuhusiana na hawa kuku. Hapa sioni kuku wa kienyeji, lakini zaidi naona tu ni kuna kuku wengine ambao siwafahamu. Ili tuwafahamu zaidi, basi ataongea yeye mwenyewe. Blaza, mambo vipi?
Safi.
Tuambie, unaitwa nani?
Naitwa Emmanuel John Mwampashe.
Wewe unashughulika na nini hasa?
Ufugaji wa ndege mbalimbali.
Ya, hawa ni nini hawa?
Hawa wanaitwa batabukini ambao sifa yao ni ulinzi sana sana, lakini pia wanatumika kama pambo. Lakini pia ni bata ambao wanapenda sana kucheza kwenye maji, lakini ni wasafi sana.
Unapozungumzia kwa upande wa ulinzi, ni ulinzi gani? Maana tumezoea ulinzi ni umbwa, lakini kwa upande wa bata hapo tuambie.
Ya, ni kweli. Hawa bata wana sifa ya ulinzi kwa maana kwamba wakiona ugeni wa aina yoyote wanaashiria kwa kupiga kelele, lakini pia wana uwezo wa kuparamia kama endapo kuna ule ulinzi, tunasema wale watu wenye lolo fulani fulani, wale wazee wa kupaapaa, basi wao wanafanyeje? Wanapiga kelele na almanusra kuwaparamia. Wanaweza karuka hata bandani kwa ajili ya kufanyeje? Kuwaparamia na kuwadhuru.
Okay. Lakini pia tuambie hawa ni kuku wa aina gani?
Hawa ni bata na wenyewe sio kuku, ni bata. Bata anaitwa kakekembo. Asili yao ni England. Unaweza ukaona anataga mayai 300 mpaka 350 kwa mwaka. Sio wazito sana, na ndiye bata anayetaga mayai mengi zaidi kuliko bata mwingine wa aina yoyote unayemuona hapa.
Anaweza akataga mayai kiasi gani?
300 mpaka 350 kwa mwaka mzima.
Kwa muda gani? Okay, tukirudi kwa hao bata wa mwanzo. Hawa bata wanauzwa kwa bei gani?
Hawa bei yao ni 500,000 kwa pea. Ina maana dume na jike.
500,000.
500,000.
Ufugaji wake vipi ni ukilinganisha na wale bata wa kawaida ambao tumewazoea?
Kwanza hawa wanastahimili zaidi magonjwa. Huwezi ukamkuta anaumwa kama bata yule wa kawaida ambao tunamfuga nyumbani. Yule anaweza kaugua na hatimaye akafa, lakini hawa kumkuta ameugua sio rahisi, na mpaka hapo wamefikia hawana magonjwa aina yoyote yale.
Kwa mteja au mdau yeyote ambaye anahitaji kupata bata kama hao, anawapataje?
Sisi tunatokea Mbozi. Ukifika maeneo ya mkoani pale unatupata, unatupigia kwa namba zetu za simu hizo hapo 07 65 84 61 00, unakuwa unatupata.
Okay, nakuomba tusogee hapa pembeni. Naona kuna huyu sijui ni bata sijui ni nani huyu mkubwa. Tuambie ni ndege gani huyu?
Huyu ni bata mzinga, ni mmoja kati ya bata mwenye umbo kubwa zaidi. Waliotohoa wakamuita bata, lakini sifa zake si kama za bata tunayemfahamu. Waliotohoa wakaamua kumuita bata, lakini ana sifa za kuku. Tofauti yake ni kwamba ana umbo kubwa, lakini kama unavyoweza kumuona huyu ni dume. Ni dume na ana ili umtambue anajiachia, anajitanua, lakini pia unapopiga mruzi wanaonyesha na wao mwamba wao kwa kupiga makelele. Umeona?
Okay, bei yake ikoje huyo?
Hawa ni 150,000, 300,000 kwa pea,
Yaani dume na jike.
dume na jike.
Okay. Blaza, tunashukuru.
Lakini pia hapa unaweza ukakutana na kuku anaita Silky Bantam. Silky Bantam ni kuku ambaye anatibu baadhi ya magonjwa ambayo wataalamu wamethibitisha, lakini pia tofauti yake kubwa na kuku wengineo ni ana nyama nyeusi, lakini pia ni mdogo kiumbo. Na kama unavyomuona huyu hapo ni jogoo na yule pale ni tetea. Pale ana miaka 2 na hapo amekuwa amefikia mwisho.
Okay, hawa bata kwa jinsi ninavyowaona inaonyesha kama ni wagumu sana kuwafuga.
Hapana, sio wagumu, na kama unavyomuona huyu hapa hajamaliza hata mwezi, ana wiki 3. Huyu ni batabukini mdogo. Ana wiki 3 hapo alipo, na hawahitaji chanjo. Yaani ile chanjo unawapa kama kuku, tumezoea tunawapa kuku chanjo kila baada ya wiki ngapi, wiki ngapi, wiki ngapi, mwezi mmoja unawapa chanjo. Hawa hawana haja ya chanjo, wanakuwa bila shida aina yoyote. Na pia hawa wote unawaona hapa ni bata wanaostahimili sana magonjwa kulinganisha na bata yule wa kawaida.
Kwa wale ambao wanapenda kufuga ndege kama hawa, una lipi la kuambia?
Kwanza waondoke kwenye ufugaji wa mazoea. Unajua wengine tumezoea kwamba Ukifuga basi unafuga kama wa kienyeji, unawaachia wanaenda. Na labda kitu kingine ambacho inabidi watambue, bata haarishi, bata hana mharo. Bata anaweza kanya kama kuku, na ukimkuta bata anaharisha basi ujue umemlisha tofauti. Unamlisha, unamchanganyishia maji, unamchanganyishia nini. Itakuwa unamtengea ile drinker yake pale, anaendelea kunywa maji, lakini upande huu pia umemwekea chakula chake.
Okay, brother, tunashukuru sana.